Matumaini yangu ni kwamba humu heri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena, wapendwa wasikilizaji, na mada nyingine ambayo ni mada tete, ni mada muhimu sana, ambamo kunapatikana ufunuo wa hali ya juu, mafundisho ambayo hujawahi hata siku moja kuyasikiliza. Lakini kwa siku ya leo Loba kupitia neno lake ameruhusu kwamba mwende kusikiliza yale mtakayoyasikiliza kwa siku ya leo. Ndugu yangu, ni ajabu mambo ambayo hujawahi kusikia, na ni mafundisho ambayo tayari yameshatolewa kwetu na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, ambaye ni mwalimu pekee. Wengine wote ni katuni za kiroho. Hili hata wenyewe hawawezi wakabisha kwa hili ninaloliongea. Kwa sababu ni nini? Mwalimu ni yule ambaye ana uzoea, aliyeona mambo, aliyeshuhudia mambo, aliyepitia katika mambo ya ajabu, aliyoyatazama, aliyoyajua kiundani. Nasi tunajua kwamba mzaliwa wa pili si wa dunia hii, hapana. Yeye hayuko katika ulimwengu wa kiroho, no, yuko nje ya ulimwengu, nje wa uwepo, nje ya uwepo sio kuwepo, ndipo anapopatikana, ndipo anapokuja. Kwa hiyo tunaposema kwamba hapa tuna mwalimu pekee, sio kwamba ni kuwaonea aweza kuwavamia, no, huu ndio ukweli ambao upo. Maana unapokuwa mwalimu lazima utapewa mudimu sangi ambayo itakuongoza za roho yule mnayesema atakaye kuongoza ili kujua karibu kila kitu. Sasa yeye hakuna jambo asilolijua. Kila jambo ambalo unaweza ukauliza anajibu, maana yeye anajua, aliona kila kitu ambacho kilichoumbwa na roho zote ambazo ziliumbwa katika ulimwengu wa kiroho mnaosema, zote wao walikuwepo, yeye na mzaliwa wake, yani tuseme mzaliwa wa kwanza, maana ni Kudumane Mula eza Joki Sabe. Kwa hiyo kabla sijaingia katika mafundisho, nyote mnajua kama kawaida hapa tuko na Biblia ambayo ni karata mbale, ambayo ni urisi wetu sisi. Hey, urisi wetu kweli kweli. Maana wale waliokuwa wakiniuliza kila wakati, nendeni kule na nyinyi, mnakuja kucheka Biblia, hey, Biblia, hey, Biblia. Lakini mumo Biblia, mulete ya kwenu. Hey. Karata mbale ambayo hakuna itilafu, hakuna mkanganyiko, hakuna kosa, historia kama zilivyokuwa, bila kuongeza, bila kupunguza. Na unaposoma unajihisi hata wewe mwenyewe ndani kwamba kuna usahihi kamili. Yaani hakuna chochote ambacho unaweza ukashakia za namna gani, no, kinaeleweka unaposoma. Na hapa tuko na vitabu vingine ambavyo mnajua, ambavyo yote mnavijua, siwezi nikataja taja kwa sababu tayari kila wakati huwa navitaja na mnavijua vizuri. Eh? Basi mnaweza mkaviagiza kupitia leseditionzululasan.com. Ikiwa una uwezo wa kufanya hivyo, fanya hivyo. Viko katika lugha ya Kifaransa. Siku ya leo, kama gisi nilivyotangulia kusema, tutaongelea mafundisho tata. Yes, mafundisho tata, maana watu walio wengi katika hali hii inayoonekana wanajiuliza, je, demon aiza roho mbaya, aiza mapepo? Ndivyo watu wanavyosema, mapepo ya mapepo. Ndio maana unaposema mapepo lazima uhakikishe ikiwa ni mapepo, kwa sababu kuna pepo ni nini? Kwa sababu ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba Mungu huwa anafanya roho zake, malaika wake, malaika zake kuwa pepo. Unaona? Na ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba ikiwa anawafanya malaika zake kuwa pepo, okay, kwa hiyo kuna pepo nzuri na kuna pepo mbaya. Lakini unaposema demon tayari imeshaeleweka, inajulikana kwamba ni demon hizo tayari. Kwa hiyo mada hii mnayoiona inasema, je, demon zinaweza kuzaliana na kupata watoto? Nafikiri ni swali ambalo kila mtu anaweza kalipenda kulijua. Hata wewe unayejiita kwamba ni mchungaji za nini, tulia hapo, kaa vizuri, usikilize yale ambayo mzaliwa pili ambaye Zulula Sa ameyaleta, ili mpate kujua kweli kweli ikiwa demon zinaweza zikazaa, hapana. Mambo yako namna gani? Wanawake ambao wanalala, je, wanaweza wakazaa wanapokuwa katika ndoto, wanafanya mapenzi na roho hizo na nani na demon? Je, wanaweza wakabeba ujauzito wakazaa watoto, na hao watoto wanaweza kuwa wa namna gani? Mambo yote hayo tutaenda kuyaongelea hapa hapa. Je, demon zinaweza zikachukua miili nini ili haya mambo yote yako katika kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi ambacho ni cha, yani kipindi ambacho kina uwezo wa hali ya juu, mambo ambayo haujawahi hata siku moja kuyasikia, lakini ni neema tu ili kwamba uende kusikiliza yale utakayoyasikia kwa siku ya leo. Kwa hiyo swali ambalo lipo katika hali hii inayoonekana, watu walio wengi zaidi sana wanajiuliza, je, hivi demon kweli kweli aiza roho mbaya au shetani aiza malaika wanao walioanguka pamoja naye, wanaweza kuzaa watoto? Je, gisi walivyo huko katika ulimwengu wao wa giza, je, wanazahana aiza iko namna gani? Je, shetani ana watoto? Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo watu wanajiuliza, je, ni kweli aiza hapana? Jibu lipo, msio na wasiwasi, tunaenda. Kwa hiyo tutaenda katika kitabu hichi cha demonolojia.
ambacho ni kitabu ambacho kinafunua siri zote za ulimwengu wa giza. Yeah. Namna gani shetani alivyo, ulimwengu wa giza, gisi demon zinavyokuja, zinavyofanya kila kitu, mambo ya ajabu ajabu. Siri zao zote zimefunuliwa humu ndani ya kitabu hiki cha demonolojia, yaani sayansi inayokatazwa kuhusiana na demon. Jo hiki kitabu. Tutaenda kuingia katika kitabu hiki kumrazi, ili kujua kweli kweli ikiwa demon zinaweza kuzaliana na kupata watoto. Maana kuna nadharia za kutosha sana. Kuna nadharia nyingi sana za njama katika mitandao ya kijamii, unapotembelea mitandao mbalimbali, ambapo kuna baadhi ya watu wanaopenda kueleza kwamba demon zina watoto waliozaa na wanawake katika hali hii inayoonekana. Hata mimi nimeshawahi kusikia kwa masikio yangu hao wanaojiita kuwa ni wachungaji, oh, mimi nilikuwa mtu wa shetani nini, nilikuwa nusu 50% mtu na 50% nilikuwa demon. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kama haya mambo wanaoyaongea ikiwa ni hivyo kweli kweli, mwanamke ambaye anaishi katika ulimwengu huu ambaye anatembea na demon, je, anaweza kazaa? Ndiyo, aidha hapana. Maana yake hao wanaosema hivyo wanasema kwamba zile demon ambazo wanaita kwamba wanaume wa usiku, wanasema nightmare, wanaume wa usiku aidha wanawake wa usiku, yani demon za usiku zile za kuja kujamiana ambao wanaita mkiswahili incubus na masukubas, yani mkifaransa ni incube et les incubes. Hizo ndio zinazokuja na zingine, kuna aina zingine ambazo zipo zinazokuja kutembea kulala na wanaume aidha kulala na wanawake katika usingizi wao, yani wanapokuwa katika ndoto, wanapokuwa wamelala. Sasa kwa hiyo wanasema kwamba incubus hizo demon zitakuja sasa kulala na wanawake kimaajabu katika usingizi wao. Na hivyo hao wanawake ambao wanalala na demon hizo katika usiku, katika usingizi wao, kwamba huwa wanapata ujauzito. Na wanapopata huu ujauzito kuna kuja watoto, yani watoto wanazaliwa. Na aina ya watoto hao wanaozaliwa wanawaita kwa jina la kambioni. Sijui kama katika nchi zingine zaidi sana wanajulikana katika jina hili la kambioni, lakini katika nchi kama vile za Cameroon, Ivory Coast, hizo upande huo huwa inajulikana kwa jina la kambion. Yaani hizo kambion wao wanasema kwamba ni watoto ambao wapo katika dunia hii ambao walizaliwa kati ya muungano wa demon na mwanamke ambaye yuko katika hali hii inayoonekana, lakini ambaye aliyejamiana aliyefanya ngono na demon katika usingizi wake, katika ndoto tuseme. Sasa anapata ujauzito, watoto wanazaliwa na wanaonekana katika dunia hii. Wao wanaita katika hiyo nadharia kwamba wanaitwa kwa jina la kambioni. Unaona? Ndio maana tutaenda kuchunguza ikiwa ni sahihi au hapana. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 378 hadi 386. Tunaanza kusoma. Fundisho lingine la uongo lililoshawishiwa na demon za kidini linataka kwamba hawa wa mwisho, yani demon, wawe na uwezo wa kuzaliana kati yao wakiwa kama roho. Kwa hiyo kitu cha kwanza, demoni zinaleta mafundisho ambayo ni mafundisho potovu, mafundisho yanayopenda kwamba yapate kuwashawishi watu ili wakubali kwamba demoni kati yao wanazaliana. Na hizo demoni zinazowashawishi watu kuhusiana na fundisho hilo, aza mafundisho hayo, ni demoni zinazoitwa demon za kidini, ni demon za kidini. Hili mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo demon za kidini ni demon zinazowashawishi watu katika kila aina ya mafundisho ambayo ni mapotovu, yani katika kila aina ya nadharia, sheria za kufuru, yaani zilizozidi ya maumbile. Hizo ndio demon za kidini zinazoleta hayo mambo. Imani mbalimbali ambazo mko nazo za ajabu ambazo hazieleweki, hizo ndio demon za kidini zinazosababisha haya mambo yote. Hili mnatakiwa pia kulitambua na kulijua vizuri. Kwa hiyo hao watu wanapokuja kuwaletea aina hizo za mafundisho, watawaambia kwamba demon zina uwezo wa kuzahana kati yao na kupata watoto wakiwa kama roho, yani roho, yani demon ambazo ni roho Zinajamiana kati yao na kwamba wanapata watoto. Haya ndio mafundisho ambayo watu wanayapewa. Haya ni mafundisho ambayo watu wanapokea. Tunaenda pole pole. Ndio maana tutaenda tena kuingilia kiundani zaidi sana ikiwa demoni kweli kweli kama roho zinaweza kuzahana kati yao na kupata hao watoto kama gisi wanavyotuelezea hapa. Ili tutaenda kuliangalia. Kwa hiyo nyote mnaosikiliza mafundisho haya na ambao mlikuwa bado hamjajua kweli kweli, demon katika kipindi cha zamani, demon katika kipindi cha awali cha kale zilikuwa na miili ya kimwili. Hii narudia, demon ambazo mnazoziita kwamba ni roho chafu, ni mbaya, ni kweli. Hata wakati walipozaliwa zilikuwa tu ni hivyo hivyo, ni demon, ni mbaya. Zilikuwa na miili hii inayo ya nyama tuseme, zilikuwa. Lakini ilifikia wakati ambapo miili yao iliangamizwa, ilitolewa, na baada ya hapo tu ndipo sasa gharika ikaanza sasa. Kwa hiyo miili yao ilitolewa kabla ya gharika haijaingia, yani kabla mvua ile ya gharika haijaanza kunyesha. Sijui kama unaelewa wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo walikuwa na miili kwanza, lakini punde tu kabla ya kuingia, yani kabla ya gharika kuanza tu, hapo ndipo miili yao ilipofanya nini? Ilipoangamizwa yote, na sio miili tu, pia na nafsi zao zote ziliangamizwa moja kwa moja wakati huu. Sasa demon kama roho ni kweli zimebaki kama roho, kwa sababu hakuna mwili tena huu wa nyama wa kimwili na hakuna tena nafsi, yani zimebaki kama roho, lakini ni roho ambazo ni chafu. Na hata kama ni roho ambazo ni chafu kweli, zinaweza kulala na mwanaume, zinaweza kulala na mwanamke, lakini kwa namna ya kimaajabu, sio kimwili, sio kinafsi. Aidha tuseme kwamba wana nafsi, hapana, wanatumia kwa sababu ni roho. Wanaweza kweli kweli kulala na wanaume, kulala na wanawake kimaajabu kweli kweli, katika ndoto, kwa watu ambao wamelala. Hivyo huu ni ukweli kabisa wa mambo ambayo yanatendeka, ni kweli wanaweza kulala. Sasa swali ambalo tunajiuliza ni ikiwa wanaweza wakalala na wanaume aidha wanawake kimaajabu, zaidi sana wanawake, je, hao wanawake wanaweza wakapata ujauzito, wakabeba ujauzito na kupata watoto? Yaani wanaonekana kwamba ni watu aidha wanadamu? Hilo ndio swali ambalo tunatakiwa kujiuliza. Kwa hiyo demonolojia inaanza kutuambia fundisho hili halina maana. Ndivyo wanavyoendelea kutuambia, fundisho hili halina maana. Halina maana kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna msingi wa kila kitu ambao unatakiwa kufuatwa. Ndugu zangu, tunaendelea kusoma. Fundisho hili halina maana. Hii haipatani na haiwezi kutekelezeka, kwani demon hazina miili ya kimwili. Wakati huu baadhi ya watu wanasema kwamba kuna baadhi ya marais katika nchi mbalimbali, kuna baadhi ya wamilionea tuseme, kuna wengine ambao ni watangazaji, watu maarufu, watu ambao wanajulikana zaidi sana, ambao wana nguvu zaidi sana katika dunia hii inayoonekana, wanasema kwamba ni watoto wa demon. Eti zaidi sana demon ambazo ni za incubus na succubus. Ndio hiyo mnaita nightmare, nightmare, hiyo mnayoita hivi. Kwa hiyo watasema kwamba aina hiyo ya watoto, aina hiyo ya marahisi, aina hiyo ya watu ambao wanajulikana kwamba ni aina ya watu ambao wanaitwa kwamba ni reptilia. Ni mareptilia. Na hivyo mtaweza mkaona kwamba wanaweza wakaonyesha hata video fupi ambapo kuna rais fulani ambaye anaongea, alafu wanakuambia angalia kwenye sekunde fulani jinsi macho yake yalivyobadilika ikawa kama vile demon, kwa sababu ni mtoto wa demon. Haya mambo yapo kwenye mitandao yanaonekana, watu wanasema hivyo, wanasema kwamba hey, angalia sekunde fulani mtaona kweli kweli rangi yake ya mwili, aweza tuseme ngozi itabadilika, atakuwa namna hii, atakuwa hivi, atakuwa macho yake yatabadilika. Yaani mtaona kwamba ni jicho la reptilia ndio linawaangalia. Muangalie hivyo. Kwa hiyo watu wanafanya hivyo, wanaangalia, na hapo ndipo kutatokea zana mbalimbali za njama. Hapo ndipo kunatokea sasa zana mbalimbali za njama. Tunaendelea kusoma. Demoni kama roho hazina tabia, msikilize vizuri. Demoni kama roho hazina tabia na uwezo wa kuzaliana, yani kujamiana kati yao. Hicho ni kitu cha kwanza, wala kupata watoto hata kwa mchakato wowote. Kitu cha kwanza wanamwambia kwamba demon ambayo ni roho mbaya, incubus, as a succubus, hawa nightmare na aina zingine zote za kipekee ambazo zinawaingilia wanawake katika ndoto zao, zinaweza kweli kuingia katika ndoto na kujamiana na mtu anayelala aliye katika usingizi, ambaye alifungua labda mlango fulani. Maana demon haiwezi kaingia tu hivi hivi bila wewe kufungua mlango. Kwa hiyo zinaweza zikaingia katika ndoto yako kwa sababu kuna mlango ambao umeufungua, na zinakuja moja kwa moja ili kufanya nawe mambo hayo, na ni mambo ambayo yanatendeka kweli kweli. Msifikiri kwamba ni ndoto tu, no, vinatokea, ni kweli. Hilo mnatakiwa kuelewa hivi. Na walio wengi walio na tabia zaidi sana ya kuota ndoto hizo za namna hiyo za usiku, demon inaweza ikaja usiku. Tuchukue mfano demon ya kike. Mfano demon ya kike inapokuja usiku, yenyewe itachukua mwonekano, itachukua sura ya mwanamke ambaye wewe unamtamani, ambaye mwanamke ambaye wewe unampenda tuseme. Yaani mwanamke labda wewe uliyemuona kwenye TV, aidha uliyemuona kwenye magazeti, uliyemuona sehemu yoyote ile, sijui ulikuwa unatoka unamtamani, unaona wow, anaweza kuwa jirani yako ambaye unampenda zaidi sana, unamtamani. Demon itachukua mwonekano, itachukua sura ya huyo mwanamke ambaye wewe unayemtamani kila wakati. Sasa baada ya kuchukua mwonekano huo, kwa sababu inachukua huo mwonekano kimaajabu, inachukua sura ya huyu mtu kiroho, sio kimwili. No, hapana, sio kimwili, ni kiroho. Hapa muelewe vizuri. Sasa itaingia sasa kwenye huu mlango wa ndoto, kwa sababu kwenye ndoto kuna mlango. Sasa demon kwa sababu ni roho, zinaingia katika huu mlango na zinakuja sasa kukunajisi kingono. Sasa katika lengo gani? Lengo gani? Je, inapokuja kutembea na wewe, inapokuja kulala na wewe, ina maana kwamba inakuja ili kwamba wewe mwanaume umpate kumpatie, sijui umpatike mimba? No. Aidha ikiwa ni ya kiume ambaye inakuja kulala na wewe mwanamke, je, inakuja kwa sababu ya kupatie nani, ikupe ujauzito? No. Lengo la kwanza ni kwamba napenda kwanza kukokota nishati yako, kwa sababu kuna nishati ambayo wanatumia, kuna nishati ambayo ulio nayo wewe, ambayo wanaivizia, ambayo wanailenga, ambayo wanapenda kuitoa kwako. Hicho ni kitu cha kwanza. Maana tuchukue mfano demon ambayo ni ya kiume inayokuja kujamiana na mwanamke katika ndoto. Wewe mwanamke unaweza ukafikiri kwamba demon hiyo, kwa mfano labda katika mapenzi, kwa sababu unafurahi, unaenjoy katika ndoto kweli kweli, unaona kwamba unafanya kwa sababu unaona tamaa yako ambayo wewe unaijua. Anaweza kuwa mwanaume ambaye uliwahi kumuona nini, yani ni tamaa yako ndio unaiona, lakini ni demon. Maana ukiona sura ya demon ambayo unafanya nayo mapenzi, hauwezi ukalala. Kwa sababu demon ikija, kwa mfano jinsi Muledi anavyotuambia, mimi sijawahi kuona demon, lakini Muledi anakuambia kwamba ukiona demon hivi kwa macho, sio kwa macho live hii kiroho, hiyo ikuonyeshe kwamba upate picha ya demon hauwezi ukalala kwa sababu ni mambo mengine. Kwa hiyo itachukua muonekano wa mwanaume ambaye wewe unamtamani kila wakati, aidha mambo ambayo unayaona, labda unaangalia filamu za ngono, aidha unaangalia mambo mengine ambayo si mazuri zaidi sana. Hiyo picha, aidha hiyo tamaa hiyo inaingia, na huo muonekano ndio atachukua. Sasa wewe unapofanya kitendo hicho, unajihisi kwamba labda unafanya kitendo na yule mwanaume unayemjua. Na kuna wengine, hata vijana wengine ambao wanamke wanapiga story na wenzio kusema kwamba fulani leo nilimpata kabisa bwana, yani ni demon ndiye imekumaliza. Umemalizwa na demon. Ili unatakiwa kulielewa, sio kwamba umempata, umepatikana wewe. Ili mnatakiwa kulielewa. Sasa wewe mwanamke, wakati unapofanya hivyo, utajihisi kwamba labda demon yenyewe imetoa mbegu. Tuchukue hivyo kwamba kwa sababu unafurahia mambo yanaenda vizuri, jinsi unavyojihisi, utajiona kwamba labda demon imetoa mbegu zake. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hata kama demon inatoa kwa mujibu wako, inatoa mbegu zake, tuseme namna hii, Hii ni kulingana na jinsi wewe unavyoelewa. Hii ni kulingana na jinsi wewe unavyoona, au unavyofikiria kwamba demon imetoa mbegu zake. Kwa hiyo demon inapotoa mbegu zake, kwa mfano, katika hali hiyo ya giza, mkiwa mnajamiana nayo, katika ndoto, mnatakiwa kuelewa kwamba mbegu hizo haziwezi kukupatia ujauzito. Hicho ni kitu cha kwanza. Mbegu hizo haziwezi kukupatia ujauzito wakati mnapokuwa mnajamiana. Hilo mlijua kwamba demon inafanya hivyo, alafu katika hali inayoonekana kwamba mimba inaonekana, wanauliza baba yuko wapi? Nililala na demon ndio maana mimba. Hilo alikuwake. Huu ni uongo mtupu. Wala katika hali ya kiroho namna gani? Maana kuna wanawake walio wengi zaidi sana wanaokuja kwa hizo wanazoita kwamba ni dini, wanaleta ushuhuda kwamba mimi nilikuwa mchawi, hata nilikuwa mtu ambaye si mzuri, nina watoto, nilizaa na demon. Una watoto wangapi? Nina watoto 10, nina watoto 3 niliozaa nao katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa maji. Huu ni uongo mtupu, haikuwaki hiyo elimu, haipo hiyo zana, haipo. Wanakuja kusema ni uongo mtupu. Inawaambia, narudilia tena, kaza maneno ndugu zangu, ni uongo mtupu wa hayo wanaokuja kusema. Huu ndio ukweli ambao upo. Havikuwaki. Na mtaenda kuelewa kwa nini havikuwaki, kwa nini haya mambo hayawezi yakawezekana. Mtaenda kuyajua hapa katika. Kwa hiyo iwe kiroho kwamba labda una ujauzito kiroho, haiwezekani. Aidha labda demon imekubebesha mimba ujauzito, kwamba umekuja nao katika hali inayoonekana kwamba watu wanaona kwamba fulani ameshakuwa mjamzito, baadaye unazaa mtoto ambaye ni nusu demon this, no, hilo halikuwaje. Hiyo huu ujauzito hauwezi ukaingia. Haiwezekani, haipo, haikuwaje. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu huu mchakato huo wa kwamba demon ipate kulala na watu na kwamba ujauzito upate kupatikana, huu mchakato ulifungwa. Yaani ni mchakato ambao uligairiwa, yani ulisitishwa kabisa. Yaani ni mchakato ambao ulitolewa. Na ulitolewa wakati gani? Yaani wakati kidogo tu kabla ya udhihirisho wa gharika kuu, kabla wajaingia katika gharika, wakatolewa hivyo. Na ni wakati ambapo miili yao ilipotolewa na uwezo wote wakatolewa nao moja kwa moja. Demon. Najua hapa mnaelewa vizuri, musikilize vizuri, maana ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwenu, ambacho kitawafungua walio wengi sana katika dunia yote hii ambao wanaongea Kiswahili. Ndugu zangu, sikilizeni vizuri. Video hii wapatie wengine wapate kutoka katika mawazo ambayo ni mabaya, wasifikiri kama gisi wanavyoendelea kufikiri. Kwa sababu mnaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza ndani ya Biblia zenu za kisasa wanawaambia kwamba watu walipozidi kuongezeka duniani na kuzaa wasichana watoto wa kiume wa Mungu, watoto wa kiume wa Mungu aza wakazi wa mbinguni, yani hapo ndio kwenye tafsiri zingine mbalimbali, waliwaona hao wasichana wa watu kuwa ni wazuri, wakawachukua wale waliowapenda kuwa wake zao. Na katika mstari wake wa 4 wanawaambia nyakati hizo na hata baadaye kulikuwako na majito duniani ambao walikuwa wazao wa watoto wa kiume wa Mungu na wasichana wa watu. Hao ndio watu waliokuwa mashujaa na wenye sifa enzi hizo, nao waliitwa Wanefili. Wapendwa, sasa tunaposoma historia hapa ya kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza kuanzia hapo ndani ya Biblia zenu za kisasa, hao ni malaika walioanguka ambao wanaitwa kwamba ni wana wa Mungu waliokuja. Walikuja kutembea, walikuja kulala na wanawake weusi wa mlengo wa Pongise, aidha uzao wa Pongise ambao mnaita ndani ya Biblia zenu za kisasa Kaini. Hili mnatakiwa kulijua. Na sio kwamba ni malaika wote walioanguka waliokuja kutembea na hao wanawake, no, bali walikuwa ni malaika walioanguka wa daraja hili la tatu. Kwa hiyo wa daraja la kwanza, wa daraja la pili na shetani mwenyewe hawakuja kufanya nini? Kutembea na wanawake, aidha kufanya mambo mengine hapa duniani ya aibu ya namna hiyo. Hapana. Ili ieleweke vizuri. Sasa hao malaika walioanguka wa daraja hili la tatu, wakati watakapokuja duniani kutembea na hao wanawake weusi wa ukoo wa uzao wa Pongise, au malaika walioanguka walichukua mihili. Ni kweli walikuwa na mihili hii, kwa sababu wanapochukua mihili lazima watachukua mihili ya watu weusi. Hivyo ndivyo ilivyo. Walikuja wakachukua mihili hapa kama hii mihili tulio nayo, lakini ya watu weusi. Muelewe kwanza hii. Watachukua mihili nao watalala na wanawake. Sio kwamba waliwavamia, nao waliongea, wanafanya nini? Waliwatongoza. Waliwatongoza kwa hiari, sio kwamba waliwavamia kwamba no. Na wanawake nao wakawa no, walikuwa Walikuwa wanajua kwamba ni malaika walioanguka, walikuwa na uwezo wa kukataa, lakini wao pia walikuwa wanapenda waone inaweza kuwa namna gani, unaona, inaweza kuwa namna gani kufanya hivi na viumbe kama hivi. Na ndio maana katika historia ya kweli ni kwamba baada ya kuzaa wazungu hao walipozaliwa, kuna weusi au wa mrengo wa nani wa Kaini, wanawake wengine waliua watoto wao. Historia mwezi mkapewa, waliua watoto wao kujutia yale makosa walioyafanya, lakini hatuko hapo. Kwa hiyo walikuja wakachukua miili, wakaja kulala na wanawake, na watoto waliozaliwa ndio hao wazungu ambao ni Wanefili. Huu ni upande wa malaika ambao walikuja sasa. Hii ilikuwa ni mara ya pili sasa kuja duniani tena kutembea. Na wakati walipokuja kutembea na wanawake weusi wakazaa watoto wao, sio kwamba walifanya hivi leo na wakarudi, no, walikaa siku na siku na siku na miaka, wako hapa duniani wanakuza watoto wao, wanawafunza watoto wao wapo. Historia mmefichwa ndugu zangu, mmefichwa historia. Hii ndio historia ya kweli ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Mwelewe hicho ndugu zangu. Lakini kabla hao malaika kama jinsi nilivyosema walioanguka wa daraja la tatu kulala na wanawake weusi, kabla walianza kwanza kulala na wanyama. Walienda kulala na wanyama wa porini, aza tuseme wa nchi kavu, wakaenda kulala na wanyama wa majini, ndio mkaona hao unaita mamba mtu, za samaki mtu nini, hizo demoni za majini zikaonekana. Wakaenda kulala na ndege zinazoruka angani, kukaja aina zingine za demon kama akina Lilith, akina huyu nani Yehova. Yes, ni demon ambayo ni tai, aina ya tai. Na huyu mitele wenu Yesu wenu ambaye ni demon pia, ambayo ni aina ya nani ya nusu ndege, nusu mwana kondoo na nusu samaki. Haya mambo mnaambiwa mwezi mkayapata sehemu. Na ndio maana Wakristo kila mara wanaweka hii alama ya samaki ya hivi, hawajui maana ya samaki ni nini. Lakini ndio siri ambayo ipo. Siwezi nikaingilia huko. Kwa hiyo walikuja kwanza kufanya hivi na wanyama, wakamaliza hizo hatua, alafu mara pili sasa wakaja sasa kulala na wanawake. Maana wao wanafanya nini? Wanafanya copy. Yaani walipenda kuleta aina nyingine ya utaratibu wa dunia. Maana Loba kupitia neno lake alianza kwanza kuumba kwanza nini wanyama, alafu mtu akaja baadaye. Nao pia walianza hivyo hivyo kufanya copy, wakaenda kwanza kutembea na baadhi ya wanyama, sio wanyama wote, ili walete aina nyingine ya wanyama ambayo itawavamia, itawaumiza, itawaua wanyama hao. Alafu sasa wakaenda kutembea sasa na wanawake sasa weusi, ili kuja aina nyingine ya rangi, aina nyingine ya watoto ambao watawaweka watu weusi katika utumwa. Ndio maana unapoona hao tunaosema wazungu aidha wametisi, lengo sio lingine, ni lengo la malaika walioanguka, ili kuhakikisha kwamba wanao waweke watu weusi katika utumwa, ili kwamba hesabu inayojulikana, maana hiyo itatimia kupitia watu weusi, isipate kutimia. Wawaweke katika utumwa, wawaletee dini mbalimbali ambazo zitasababisha nyinyi mnakufa kiroho, na hivyo ile hesabu ambayo inatarajiwa kwamba ipate kutimia haitatimia. Hivyo ndivyo wanavyofikiria, hivyo ndivyo wanavyotumaini. Maana wanapotenda kitu wao wanatumaini, lakini hawajui kitu ambacho kinachotokea. Ndio maana wakati ambapo mzaliwa pili anapokuja, shetani anachanganya, anasema kila kitu kimemalizika. Ndio maana ukweli umetoka, ili kwamba mambo yote yapate kuwa nafasi yake na watu weusi wapate kuamka, wachukue urithi wao wa kiroho, wa kimwili na kinafsi, ili kwamba ile hesabu ipate kutimia, na hapo ndipo kila kitu kitamalizika. Lakini muda bado, kwa sababu kutapita miaka na miaka, maelfu na maelfu, kutakuja karne na karne zitapita baada yetu, zitakuja baadaye huko. Kwa hiyo wao wanaoambia kwamba dunia kesho nani sijui Yesu wao atakuja nini, hajawahi kuwepo, na sio hivyo. Lazima kwanza ukweli huu wa Loba utembee na utawale dunia mzima, ili kwamba mwisho upate kuja, ndugu zangu, kumrasi. Kwa hiyo hilo mnatakiwa kulielewa nyinyi ambao mnakubali na mnaopenda haki, mnatakiwa kujua haya mambo ndugu zangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Walikuja kutembea na wanawake, baada ya kutembea na wanyama na baadhi ya wanyama, wakaja kutembea na wanawake weusi wa mrengo wa Kaini ambaye ni Pongise. Lakini hao wanyama ambao walitembea nao walikuwa ni wale manyama ambao wanaita wanyama ambao ni mamalia, wale ambao wananyonyesha. Yes, hilo mnatakiwa pia kulitambua vizuri. Kwa hiyo wale ambao wanaweza wakasema kwamba sasa imekuwa namna gani, mbona malaika walioanguka wao walikuja kufanya hivyo? Kwa nini wao nani demon haziwezi zikafanya hivyo? Kipindi hicho wao hiyo ilikuwa inawezekana kwao. Muelewe vizuri, ilikuwa inawezekana kwao. Lakini walipofanya hivyo kweli kweli mseto ukaingia, si ndio rangi zingine zikatokea.
kwa sababu hicho kitendo walichokifanya kilienda zidi ya maumbile, tuseme kumrasi, yalienda zidi ya maumbile, dhidi ya kile kilichowekwa kiasilia. Ndipo mchakato huo sasa wa kuzaa, wa kuwa na uwezo wa kuzaa na viumbe vingine ambavyo viko katika hali hii inayoonekana, ukafanyiwa nini? Ukafungwa, ukaondolewa, ukatolewa kweli kweli. Huu mchakato ndipo ukaondolewa kwao malaika walioanguka. Na baadaye demon nazo pia wakati zilipokuja kuangamiza miili yao, huu mchakato pia kwao pia ukafanya nini? Ukatolewa. Ndio maana kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 380 inasema demon kama roho, ndivyo wanavyoanza. Demon kama roho, hapana demon kama mwili, aidha demon kama nafsi, hapana. Maana demon hazina miili ya kimwili, no, hazina, hazina kabisa, wasiwadanganye, hazina. Demon kama roho hazina tabia na uwezo wa kuzaliana, yaani kuna mabano kujamiana kati yao, kuna mkato, kuna mkato, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Narudia, roho mbili, ndugu zangu, roho mbili haziwezi kujamiana. Hicho ni kitu cha kwanza, na haziwezi kuzaa watoto, kwa sababu zana ya kujamiana kati ya roho mbili kwa mbili, moja kwa moja, aidha mbili, haipo. Kwa hiyo hata hadithi sasa mafikira ya kusema kwamba labda demon zinaweza kuzaa, hiyo haiko haki, haziza haki. Lakini twende polepole, mtaenda kuelewa vizuri. Yaani demon ya kiume haiwezi kujamiana na demon ya kike kiroho hapa, na sio kwamba labda wanaweza kujamiana kimwili, maana hawana miili. Yaani demon kwa wakati huu ambao mnajua haziwezi kujamiana kati yao, demon ya kiume kwamba na demon ya kike, hilo halipo, kwamba watazaa mtoto, no. Demon hapana. Hili mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo hayo ni mafundisho ya uongo yanayokuja kuwaeleza kwamba sijui demon zinazahana. Huu ni upinga ukweli, sio kweli. Huu ni uongo mtupu, ndugu zangu. Naendelea kusoma. Demon kama roho hazina tabia na uwezo wa kuzaliana, kuna mabano, kujamiana kati yao, wala kupata watoto hata kwa mchakato wowote, yani kwa aina yoyote ile ambayo mnaweza mkafikiri, demon haziwezi kuzahana kati yao hata kidogo, hata kidogo. Sasa mtakuja kuwasikia watu walio chini ya ushawishi wa demon hizo za kidini zenye vyeo vya juu wanadai kwamba demon kama roho zinaweza kuzahana, ndivyo wanavyosema, na kwamba hizo demon zilitembea na wachawi na kuzaa nao watoto. Hayo ndio mafundisho ambayo ni ya kishetani kweli kweli. Hao ni watu ambao wameshawishiwa na hizo demon za kidini za vyeo vya juu ili kuja kutangaza mafundisho hayo potovu, mafundisho yasiyo hata na msingi wowote. Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli, huu ni uongo mtupu. Kwa hiyo nadharia hii inapenda kwamba jinsi wanavyosema demon katika zama za kati, yani wanasema Moyen Age, katika zama za kati kwamba katika sabato ya kichawi, kwa sababu kuna sabato ya wachawi. Hizi sabato wanazozifanya ni sabato za wachawi, sabato za kichawi. Katika misa nyeusi, kwamba baadhi ya demon, kumrazi, kwamba baadhi ya demon kwamba zilijamiana kimaajabu na wanawake wachawi, na kwamba muungano huo wa demon na wanawake wachawi ulileta uzao wa demon ambao ni nusu damu. Wanasema nusu wanadamu, mnasema nusu mtu nyinyi mnavyosema, lakini nusu mwanadamu. Eti wengine wanawaita watoto wanaozaliwa kwa namna hii, kwa hiyo mafundisho kwamba ni wanefili, lakini sio wanefili na sio ukweli, kwa sababu watu wanakosa ukosefu, hawana ukosefu wa ukweli ndani yao, hawajui ukweli ni namna gani. Tunaendelea kusoma. Na kwa watu hawa, jinsi anavyosema, matokeo ya kujamiana haya yalizaa watoto wa demon, incubus na succubus, na wachawi wa kiume na wa kike. Maana yake ni nini? Maana yake kuna mafundisho kama jinsi nilivyosema yanayosema kwamba demon itaenda kujamiana na mchawi mwanamke. Mnaona, ndivyo anavyosema katika hali yao ya kichawi. Na matokeo ya kujamiana kwao huko Kunazaliwa watoto wanaoitwa kambioni kama jinsi nilivyowaambia. Lakini huu ni uongo mtupu. Huu ni uongo mtupu kwa sababu tumeshawaambia kwamba hilo haliwezekani, haliwezi likapita na sio hivyo. Kwa hiyo wao wanasema kwamba watoto wanaozaliwa, kuna mara wengine wanasema kwamba hao watoto ambao wamezaliwa kati ya demon na wachawi ndio wanasema kwamba ni samaki mtu, ndivyo wanavyosema kwamba oh, samaki mtu. Huu ni uongo, sio hivyo. Ndivyo wanavyosema kwamba samaki mtu, unajua samaki mtu ni uzao wa demon ambao walikuja kuzaa na wachawi duniani. Sasa ndio wakaja sasa wakaonekana hizo demon, tuseme hizo nani, samaki mtu au mamba mtu ambazo zinapatikana katika maji. Ndivyo wanavyowaambia. Lakini huo ni uongo mtupu. Tunaendelea kusoma. Pia wanasema kwamba kizazi aiza mtoto, kizazi cha demon, yaani kambioni, hii wanayoita watoto ambao wamezaliwa na demon na wanawake katika hali inayoonekana, angekuwa ni demon mseto nusu binadamu, wanasema nusu mtu, aliyejaliwa uweza wa kichawi. Kuna mkato. Kwa hiyo ndio maana mtaona katika filamu mbalimbali za kutisha zaidi sana wanaonyesha kwamba demon itampagaa mwanamke fulani na kuanza kumbaka kimaajabu, na baadaye mwanamke huyo atazaa mtoto. Sasa huyu mtoto yani huyu mtoto ambaye atazaliwa, kwamba atakuwa ni mtoto tu wa kawaida ndani ya filamu hizo, atakuwa tu ni mtoto wa kawaida ambaye nyote mnamuona bila kufikiria chochote kwamba ni mtoto wa demon. Sasa huyu mtoto atakuwa na uwezo wa hali ya ajabu, ambapo wengine watasema kwamba wewe ni mpinga Kristo. Sasa hapo ndani ya filamu hizo utakuja kuona kwamba ni Vatican sasa inafanya nini? Itatuma wapadiri zake waende kupambana na huyo mtoto ambaye kwa mujibu wao wa filamu hiyo ni kwamba ni mpinga Kristo. Hayo yote wanaoonyesha ni uongo mtupu. Yes, ni uongo mtupu. Tunaendelea kusoma. Pia wanasema kwamba kizazi za mtoto cha demon, yaani kambioni, kingekuwa ni demon mseto nusu binadamu aliyejaliwa uwezo wa kichawi, na kwamba anaweza kuwa wa jinsia ya kiume au ya kike, na hivyo kujumuisha idadi ya wachawi wa kiume na wa kike. Ndio maana kwa mujibu wa nadharia yao au wanaosema hivi, wanasema kwamba wachawi wakubwa zaidi sana kipindi hicho cha zama za kati, Moyen Age, kwamba walikuwa ni watoto kati ya demon na wanaume aidha wanawake katika dunia hii, kwamba ndio hao wachawi wa ajabu walipokuwa katika zama hizo za kati, kwamba walikuwa ni watoto wa demon waliozaa na watu katika dunia hii. Lakini huu ni uongo mtupu. Tunaendelea kusoma. Fundisho hili la kishetani linashikilia kwamba kutokana na damu ya demon inayotiririka ndani ya kambioni. Kambioni ndio huyu mtoto wanayesema kwamba ni mtoto wa namna gani? Ni mtoto ambaye amezaliwa na demon, kati yani uhusiano kati wa demon na mwanamke ambaye anaishi katika hali hii inayoonekana. Sasa hapa ndipo nitakuja kuona kwamba ikiwa watu hawakupewa mamlaka na ambao hawajui maandiko, watakuja kuonyesha ukosefu wao wa maarifa. Yes, juu ya mambo yanayotendeka katika mawimbi ya juu, la haute frequence. Wewe watapenda kujaribu kuelezea mambo ambayo yanawazidi hata kipimo, yanawazidi hata umri, tunaweza tukasema yanawazidi viwango. Kwenye stari wa 385 Demonolojia sura ya kwanza, fundisho hili la kishetani linashikilia kwamba kutokana na damu ya demon inayotiririka ndani ya kambioni, hapo ndio tumesimamia, ambapo wamesema kambioni, yani mtoto wa demon ambaye amezaliwa na watu katika dunia hii. Kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba mambo wanayoyaongea hapa hayaendani. Sasa namna gani roho itakuwa na damu? Hii ndio swali ambayo wanasema, kwa sababu wamesema fundisho hili la kishetani linashikilia kwamba kutokana na damu ya demon, damu ya demon, damu ya demon inayotiririka ndani ya huyu mtoto wa demon ambaye amezaliwa, ambaye anaitwa kambioni. Roho itakuwa na damu namna gani? Roho itakuwa na damu namna gani? Roho itakuwa na damu namna gani? Kwa hiyo watu wanakuja kueleza uzushi mtupu.
Maana wapo chini ya ushawishi wa roho hizo za giza zinazoitwa demon za kidini, zenye viwango za viwango za zenye vyeo vya juu zaidi. Ndio maana wanashawishika kuja kusema mambo ambayo hayana mbele wala nyuma, mambo wasioyajua, mambo ambayo wameshawishiwa bila wenyewe kuyatambua, kuyajua yako namna gani. Lakini kitu ambacho tunatakiwa muelewe ni kwamba roho haina damu. Yes, roho haina damu, ila mwili huu wa kimwili ndio ulio na damu, ni kweli, lakini roho haina damu. Na ndio hizo hizo tena demon, hizo roho mbaya hizo za kidini zitakazokuja kuwashawishi wao wanaojiita kwamba ni Wakristo katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, ambapo mtawaona wao wanaojiita kwamba ni Wakristo wanakuja kuomba kwamba eti damu ya Yesu wao ipate kuwafunika. Ikiwa Yesu wenu kweli kweli alipaa mbinguni kwa mujibu wenu, ina maana kwamba angekuwa ni roho, si ndio? Kwa sababu hana tena mwili huu wa kimwili. Hapo tunaelewana vizuri. Naye Paulo wenu anasema ndani ya Biblia zetu za kisasa kwamba mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50. Ndivyo Paulo anavyosema. Sasa ikiwa huyo mnayeita kwamba ni Yesu wenu ambaye hajawahi kuwepo, ambaye ni demon mitele, ikiwa alipaa na kukaa upande wa kulia wa Mungu wenu, maana Mungu wenu ana upande wa kulia na wa kushoto, na ana mbele na ana nyuma na ana makalio. Ikiwa alienda huko, tukubaliane basi kwamba hana damu, si ndio? Tukubaliane kwamba hana damu kwa sababu ni roho tayari, wala mwili huu wa kimwili hana. Nafikiri hapa tuko vizuri, tunaelewana vizuri. Sasa inakuwaje basi sasa nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo muje kuomba damu ya huyu Yesu wenu ambaye hatakiwi hata kuwepo kwa sababu hajawahi kuwepo? Mnaiomba kwa namna gani? Kwa sababu hiyo damu inatoka wapi tena? Kwa sababu huko mbinguni, kwa mujibu wenu kwamba yuko mbinguni, hana tena damu kwa sababu ni roho. Sasa hiyo damu mnaitoa wapi? Mnayoiomba kwamba ije iwafunike ni damu gani? Roho haina damu. Tena huyo Yesu wenu alimwambia mmoja wa wanafunzi wake akasema kwamba tazama, tazama vizuri niguse. Roho haina damu wala mwili wala mfupa. Ndivyo alivyosema. Sasa jinsi gani sasa tulivyosoma hapo juu, wao wanasema kwamba sijui kuna damu ya demon inayotiririka ndani ya mtoto wa demon, yani huyu mtoto ambaye anaitwa Kambioni. Mimi namna gani? Na kwamba damu hiyo inampa nguvu, ndio inampatia huyu nguvu mtoto huyo, yani anampatia nguvu za kichawi sasa na kadhalika. Na ndio maana mtawaona kwamba ndio watoto ambao wanafanya mambo ya ajabu, ndio marahisi, ndio hivi wanafanya mambo ya ajabu ya kuuana nini, wanaweza wa hali ya juu. Ndivyo wanavyosema kwamba ni aina hiyo ya watoto ndio inafanya hivi, kwa sababu kuna damu ya demon inayotiririka ndani ya hao watoto wa aina hiyo ambao walizaliwa na demon na wanawake ambao wako katika hali inayoonekana. Kama nilivyosema, demon haina damu, maana ni roho. Ile ulieleweke vizuri, na sio kwamba ni jambo ambalo ni ngumu zaidi sana kulielewa. Tunaendelea kusoma. Kambioni haiwezi kuzaliana na wanadamu wa kawaida, lakini wanaweza kati yao wenyewe. Huu ni kwa mujibu wa nadharia yao, ndivyo wanavyoendelea kusema. Hapa ndio tunatoa kwanza uongo ambao wanasema. Wanawambia kwamba uzao wa moja kwa moja wa demon hauwezi kuzaa tena na wanadamu, yaani hauwezi ukazaa na watu wa kawaida, lakini kati yao wenyewe wa uzao ambao ni kambioni, wao kati yao wanaweza wakazahana. Ndivyo wanavyosema hapa katika hiyo nadharia yao. Na hao watoto ambao wanaitwa hao ndio hao wanaojiita kwamba ni ma genius, ma genie, master, yani watu wanaowika duniani, tuseme mambo kama haya kwamba ni watoto wa demon. Lakini huu ni uongo mtupu, ni uongo mtupu. Tunaendelea kusoma. Fundisho hili halina maana hata wanasema kwamba demon ambazo ni roho zina damu inayotiririka katika miili yao. Roho yoyote haina damu. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 15 ni Bibèl inasema, msiwe na huruma na msiwe wapole dhidi ya demoni za jamii zote, wafanye wote kutoweka kimwili hadi kutoweka kabisa kwa miili yao inayoonekana. Kuna mkato, halafu tunaingia ndani ya mkato. Hapa wanasema wote watoweke kimwili, halafu tena wakasema kutoa miili yao inayoonekana. Maana yake ni nini hapo, wapendwa wasikilizaji? Tutaingia katika kina chenyewe cha maarifa, wapendwa, ya juu kulingana na uwezo wake Loba Tete. Mtu anaishi katika vipimo vitatu. Katika kipimo cha roho ambayo ni roho, katika kipimo cha nafsi ambayo inahusu nafsi, na katika kipimo cha mwili ambacho ni kimwili, tuseme aidha kipimo cha kimwili ambayo inahusu mwili. Malaika wa daraja la tatu, malaika walioanguka wa daraja la tatu walitembea na wanyama duniani, kukazaliwa demon za aina zote kama gisi mnavyojua, maana tumewashawaambia. Kwa hiyo napenda kumaanisha kwamba wakati huo demon ilikuwa na roho, mwili na ilikuwa pia na nafsi. Kwa hiyo aina zote za miili demon wakati huu, wakati walipozaliwa walizaliwa nayo moja kwa moja. Sasa kama jinsi nilivyosema, muda mfupi tu kabla ya gharika kuu kuanza, Basangwa Tumba ambao wanaita kwenye tafsiri ya Kiswahili wanasema malaika wakuu, na kwenye tafsiri za Kifaransa za Kiingereza wanasema archange. Kwa hiyo Basangwa Tumba wanamwambia kwamba ndio waliokuja kuteketeza na kuangamiza kila kitu kilichokuwa cha mtu na mnyama kinachoonekana kwa demon. Unasikia? Maana demon kuna nusu ya malaika walioanguka na kuna nusu ya nini? Na kuna nusu ya wanyama wanaonekana. Hata kwa upande wa nafsi ni hivyo hivyo. Sasa Basangwa Tumba wao watakuja sasa kuondoa, kuangamiza sasa, kutoa kila kitu ambacho kinahusiana na wanyama, upande wa wanyama, kimwili na kinafsi, wanatoa. Unaona? Ndipo sasa zinabaki ni roho tu ambazo ni chafu. Ingawa hata kabla ya hapo zilikuwa tu ni chafu. Hilo mnatakiwa kuelewa. Ndicho wanachokielezea hapa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9 mstari wa 15 kwamba msiwe na huruma na msiwe wapole dhidi ya dimu za jamii zote, wafanye wote kutoweka kimwili hadi kutoweka kabisa kwa miili yao inayoonekana. Roho zao hazitaweza kupaa, lakini zitabaki katika hali isiyoonekana ya hali inayoonekana, na hivyo zitaitwa roho mbaya, roho najisi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9 mstari wa 18. Basangwa Tumba, ndio nimewambia Arkansh ambao wanatafsiri malaika wakuu, walifanya mihili ya demon za jamii zote kutoweka kimwili hadi kuangamizwa kabisa kwa miili yao inayoonekana. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 387 inasema demon zinazowanyanyasa na kuwatia unajisi wanawake waliolala wakati wa ndoto zao haziwezi kuzaa nao. Hii demon. Mnaona hao watu wanaokuja kusema kwamba oh, nini mnajua ya demon zinaweza zinaweza kutembea kuna aina mbalimbali za shuhuda tumeshawahi kusikia. Oh, demon nimelala na demoni, na watoto watatu, nimeacha huko kwenye ulimwengu mwingine, katika ulimwengu yani baharini, nimeacha watoto watatu, n'importe quoi. Na mtakuja kuona ni wanawake, utakuja wako serious, very serious. Halafu wengine wako pale, hey, wako namna gani? Na watu wanasema hey, amezaa kwenda na uongo mtupu. N'importe quoi. N'importe quoi. Narudilia kusoma. Dimoni zinazowanyanyasa na kuwatia unajisi wanawake waliolala wakati wa ndoto zao haziwezi kuzaa nao. Kwa hiyo haziwezi kuzaa nao. Kwa nini? Kwa sababu muungano huo ulivunjwa. Ulivunjwa. Ndio maana watakuja kuwadanganya katika filamu zao kwamba oh, shetani sijui ana mtoto katika filamu fulani ya Konstantino. Huu wote ni uongo mtupu, maana mchakato huo ulivunjwa kweli kweli na kuondolewa kwao. So huu uwezo hakuna tena, hawana huu uwezo wa kufanya hivi. Na sio tu demon, vivyo hivyo malaika walioanguka wote na shetani pia, wote huu mchakato mmoja, wote walitolewa.
Ndio maana watu wanasema kwamba oh, Mungu kwa nini wewe umetuacha? Ingelikuwa kwamba unatupenda nini? Hivi mchakato ungelibaki wewe, dunia ingekuwa namna gani? Dunia ingekuwa namna gani? Kwamba demon ingelikuwa na uwezo wa kuja kuchukua mwili wa mtu alafu ukae katika dunia hii, mnajua maafa gani ambayo ingetokea? Ndio maana natakiwa kushukuru Loba kupitia neno lake. Wewe unasema kwamba siwezi nikaamini Loba, siwezi nikamwamini ni Mungu gani hasa mwingine. Nani alikwambia kwamba Loba ni Mungu? Siwezi nikamwamini. Ikiwa hupendi kumwamini, hata kupumua hii oksijeni unayo nani, usipumue, usikokote, utafuta dunia nyingine yako ambayo unafikiria. N'importe quoi. Unakuja kuongea mambo msio yajua tu kwa sababu mmesikia Loba kwa mara ya kwanza. Ah, ni demon. Wewe unajua ni ulishaona demon? Eh? Ulishaona demon? Mafundisho ya kishetani, umeshamuona shetani? Utafikiria shetani iko namna gani? Kwamba ana mapembe na ana mkia. Ndio shetani ambao umefunzwa. N'importe quoi. Kama kisi nilivyosema hapa, mtakuja kuwasikia wa Mongoli kwamba watakuja kusema kwamba oh, roho ya Yahweh ilikuja kufanya mapenzi na mwanamke ambaye akazaliwa sasa huyo anayeitwa Yesu. Hey, ndugu zangu, hakika ili uwe na fikra za mawazo ya namna hii lazima utakuwa labda uwe na ukosefu sijui wa utulivu wa kiakili tuseme, ili kufikiri namna hii. Watu wanaofikiri namna hii ni watu ambao hawana upendo. No, hawana upendo. Ni watu ambao wasiofaa kitu chochote, hawafai. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 387 inasema demon zinazowanyanyasa na kuwatia unajisi wanawake waliolala wakati wa ndoto zao haziwezi kuzaa nao. Kitabu cha Mwanzo sura yake 21 mstari wa 4 ndani ya Biblia, yani Bebotedi. Na wakati wa usiku kiongozi huyu mkuu anatoka katika mwili wake wa kimwili akiwa na demon incubus wa usiku, akaingia kupitia mlango wa siri wa ndoto ili kuungana kimahaba na wanawake. Unaona? Yaani wakati mchawi wa kipindi hicho, hapana kipindi hicho, hakuna mchawi ambaye anaweza katoka aende ndani, aende katika mlango wa ndoto ili aende kunani watu. No, ilikuwa katika kipindi cha zamani wachawi ambao walikuwa wachawi, hapana hawa wanaojiita kwamba ni wachawi. No. Hakuna mchawi kwa wakati huu. Hao wote ni wanasema namna gani, charlatan. Walikuwa na uwezo zamani. Yaani akisema kwamba ikiwa anajua kwamba una mlango, akisema kwamba atakuja kuingia katika ndoto yako, atakuja na atakuja kufanya mambo ambayo si mazuri. Yaani atalala na wewe usiku katika ndoto yako. Na utafikiri kwamba nimeota, yeye alikuwa ni kweli, imetokea, imetendeka. Na wakati wa usiku kiongozi huu mkuu anatoka katika mwili wake wa kimwili akiwa na demon incubus wa usiku, akaingia kupitia mlango wa siri wa ndoto ili kuungana kimahaba na wanawake. Hicho kilikuwa kipindi cha zamani sana tena sana. Yaani anapotoka atakuwa pamoja na demon incubus. Demon incubus ndio ya kiume na demon succubus ndio ya kike. Yaani tuseme ndio hii mnaita nightmare, kuna ya wanaume ya mwanamke. Ya mwanaume ndio ile inakuja kutembea na mwanamke, na ya mwanamke ndio inakuja kutembea na mwanaume. Hivi ndio gisi mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo kuna incubus na succubus. Incubus ni mwanaume na succubus ni mwanamke. Katika lugha ya asili wanaitwa ni mindima kanja. Bon, tunaendelea. Kwa hiyo wanapokuja kufanya hivi, wanapokuja kutembea na wanawake ambao wamelala, lengo ni nini? Lengo lao ni nini? Aza lengo ni nini? Lengo la hiyo demon inayokuja kutembea na mwanamke usiku, wanajua kwamba lengo sio kwamba watakuja kumpachika ujauzito, no, wanajua hilo haliwezekani, wanalijua, lakini lengo zaidi sana ni nini? Sio kupata watoto nao, hapana, wanalijua hilo. Lengo ni kwamba lengo la kuja kuwanajisi wanawake usiku, hizo demon, ni kuja kuwafunga ili wawe matasa, Yes, ili wanawake wawe matasa wasipate kuzaa. Hicho ni kitu cha kwanza. Ingawa pia wanachukua nishati, lakini kupitia roho yako wanaweza wakaifunga roho yako papo. Maana roho yako ndio inalisha nafsi yako, na nafsi yako inalisha viungo mbalimbali vya mwili wako. Kwa hiyo wakifunga hiyo roho yako, roho haiwezi kalisha tena nafsi, na nafsi haiwezi kalisha nini? Haiwezi kalisha viungo vya mwili wako. Kwa hiyo inaweza ikakufanya uwe tasa, usizae. Ndio lengo za hizo demon ambazo unaita incubus na masikubas. Zinakuja kufanya mambo kama hayo, na zinabeba, zinapeleka tena nini? Nishati zenu. Hilo mnatakiwa kulijua vizuri pia. Kwa hiyo kama jinsi tulivyosema, ni kupenda kuonyesha kwamba demon hazina uwezo wa kuzahana na kupata watoto na wanawake katika hali hii inayoonekana. No, haiwezekani. Haikuwagi, havikuwagi. Wala hata kati yao demon kwa demon hazizahaki, tuseme. Roho hazikuwagi zinazaa, hazikuwagi zinajamiana, hapana. Wao kwa wao, hapana. Sio hivyo. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 388. Lakini wakati ambapo demon zilikuwa bado na mihili ya kimwili, ziliweza kupata watoto. Kuna mkato, narudilia tena na msikilize vizuri kwa makini, msiwe na mkanganyiko. Lakini wakati ambapo demon zilikuwa bado na mihili ya kimwili, ziliweza kupata watoto. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba hapa ni kabla ya gharika, si ndio? Ni kabla ya gharika, ni kabla ya kuondolewa miili yao, walikuwa bado na miili yao haijatolewa. Kabla miili yao haijaangamizwa, demon kati yao zilikuwa zikizaa, na watoto waliokuwa wakizaliwa zilikuwa ni zingine, ni watoto demoni tu, sio kwamba ni kambioni hasa ni wanadamu ambao no, zilikuwa ni demoni tu zingine. Hapo kabla miili yao haijatolewa walizaa, walikuwa wanazaa. Nafikiri hapa sio mkanganyiko ndugu zangu. Kwa hiyo demon zilizaa, tunaendelea kusoma, ziliweza kupata watoto. Watoto hao hawakuwa kambioni, no, lakini bado demon. Kwa hiyo hiyo elimu ya kambioni haikuwagi. Kwa hiyo wakati huu kabla miili yao haijatolewa, demoni kati yao zilikuwa zikizahana zenyewe, na watoto ambao walikuwa wakizaa zilikuwa tu ni demoni tu ambao wanazaa, kwa sababu wakati huu walikuwa bado wangali na roho, nafsi na mwili. Hivi vyote vilikuwa bado havijatolewa, yaani nafsi na mwili vilikuwa bado havijatolewa, havijaangamizwa. Kwa hiyo hapo walizaa kweli kweli watoto, na hao watoto ambao waliwazaa zilikuwa tu ni demon. Hili nafikiri linaeleweka vizuri, linaeleweka vizuri. Sasa taniwia razi wapendwa wasikilizaji, maana yake ni kitu gani sasa? Maana yake ni nini? Kama tumeonyesha kwamba demoni kabla ya kuangamizwa miili yao, kabla ya kuangamizwa nafsi zao, zilikuwa zikizaana zenyewe kwa zenyewe, na watoto ambao walikuwa wakizaliwa walikuwa ni watoto tu wa demon. Okay, hilo linaeleweka vizuri, walikuwa tu ni watoto ambao ni demon. Sasa demon baada ya hapo, kabla ya kuingia katika gharika kuu, zitangamizwa sasa miili yao, zitangamizwa pia nafsi zao, alafu zinabaki roho tu, zinabaki tu ni roho tupu. Mfano, tutachukua kwa mfano mamia wata wa kiume na mamia wata wa kike. Kabla ya kuangamizwa miili yao, walikuwa na uwezo wa kuzahana, maana walikuwa na mihili ya kimwili, walikuwa na nafsi na walikuwa na roho. Kwa hiyo waliweza kuzahana. Na ndivyo ilivyokuwa pia wakati hao malaika walioanguka wa daraja la tatu walipokuja kuzaa na wanawake weusi, walitokea wazungu ndio walizaliwa kwao, ambao mnawaona. Na hata wazungu nao si wanazaana, wanazaana pia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Hata kwa upande wa demoni pia, wakati walipozaliwa nao pia waliendelea kuzaana kati yao. Hilo linaeleweka vizuri. Hiyo ni kabla mihili haijatolewa, kabla gharika haijaingia, haijashuka, haijafika. Ili liko vizuri, inaeleweka vizuri. Sasa ila watoto ambao demon walizaa kama nilivyosema, kwa sababu napenda kusisitiza hapa, maana watu wana elimu, wana mafundisho mengine ambayo si mazuri. Watoto ambao walizaa sio wengine bali ni demon tu, sio kambioni, no, hapa ni watoto ambao ni demon tu, walikuwa demon tu. Hilo linaeleweke vizuri, walizaa demon tu, kwa sababu mbwa hawezi akazaa paka, na hapana. Kwa hiyo zana ya kambioni haikuwaki, zana ya kambioni haikuwaki. Tunasoma Kalata Dubise sura ya kwanza mstari wa 93 inasema dimoni pia zilifanya ngono na wazungu na damu mchanganyiko. Kwa hiyo hapa walifanya hivyo ilikuwa ni kabla ya miili yao haijaangamizwa. Haijaangamizwa. Sikilizeni vizuri, sikilizeni vizuri. Kalata Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 93. Dimoni pia zilifanya ngono na wazungu na damu mchanganyiko. Demon zilitembea pia na wazungu. Demon zilitembea pia na damu mchanganyiko ambao mnaita wametisi na wengine walitembea. Hapana watu weusi. Ili muelewe vizuri. Lakini ingawa walitembea ingawa demon zilikuwa zikitembea na wazungu, ingawa demon zilikuwa zikitembea na damu mchanganyiko, lakini hazikuwa na uwezo wa kuzaa nao. Hazikuwa na uwezo wa kuzaa nao. Uwezo kati ya demon kwamba kuzaa na wazungu aza na damu mchanganyiko, uwezo yani kila kitu kilifungwa hapo hata kabla miili yao haijatolewa. Uwezo wa kuzaa na aina nyingine tofauti nao, ulimwengu wa kiroho ulikata huu mapema kabla hata miili yao haijaja kufanya nini? Kuangamizwa. Mambo mnayosikia kwa siku ya leo hamjawahi kuyasikia, ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa hicho, mnatakiwa kukielewa vizuri. Kwa hiyo demon, ingawa walikuwa wakijamiana wazungu na damu mchanganyiko, hawakuruhusiwa, hawakuwa na ruhusa ya kuzaha na wazungu hao na damu mchanganyiko. Hata kama walikuwa wakijamiana nao, hakukuzaliwa hata mmoja, kwa sababu uwezo ulifungwa tu mapema kabla hata miili yao haijatolewa. Kwa hiyo hivyo inapenda kuonyesha kwamba hiyo zana ya kambioni yao hii wanayosema haikuwagi, haipo. Malaika walioanguka wao walikuwa na uwezo kwelikweli wa kulala na viumbe vingine tofauti duniani, maana ni roho ambazo hazikuumbwa duniani, no, hazikuumbwa katika hali ya kimwili, no. Kwa hiyo wao malaika walioanguka, wao walikuwa na siri fulani katika mbegu zao ambayo ilikuwa na uwezo wa kuzaa na viumbe vingine duniani. Hilo ndio mnatakiwa kulielewa. Bali demon, ingawa wakati huu walikuwa na miili ya kimwili, walijamiana kulikuwa na wanadamu, lakini hawakuwa na uwezo wa kupata watoto nao. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Mambo haya mnayoyasikia, wapendwa wasikilizaji, hamwezi kuyasikia sehemu yoyote. Ndio maana nawaambia kila wakati mwalimu ni mmoja tu. Hapa ndio unaanza kuelewa ninaposema mwalimu ni mmoja, Zulula San, mzaliwa wa pili. Muelewe hivyo. Kalata Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 102 hadi 103 inasema, niliona jinsi hawa walivyokuwa na mihili ya kimwili kabla ya gharika kuu, na ilikuwa wakati huu ambapo maangamizi, kuna mabano, maangamizi, kutenga, Uharibifu wa miili yao yalitekelezwa kabisa. Zilibaki, kuna mabano, hata kabla zile roho tu zinazotangatanga, kuna mabano, zilizochafuka, zisizotulia, zilizoachiliwa, zilizofadhaika, zenye hasira chafu, zilizolaaniwa, za kuchukiza. Tunafunga mabano. Zilizojulikana baada ya gharika kama demon za kiume, demon za kike, roho wachafu, roho najisi, roho za kishetani, roho wabaya ambazo pia ni sababu ya maovu yote. Kuna mabano, huzuni, taabu, maovu, ziki, magonjwa, uovu, upotovu, balaa, ukatili, dhambi za dunia. Aloba! Hii ni Karata Dubise ambayo ni ukweli mzima ambao upo, unaweza mkapata kupitia les editions Zulua.com. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 390 hadi 395 inasema hivi: demon haziwezi kuchukua mwili wa kimwili. Naingia kwenye zana zingine. Demon haziwezi kuchukua mwili wa kimwili wala kuchukua sura ya kimwili ya mwanaume, mwanamke, mtoto, mnyama, ya mdudu au wengine. Kwa hiyo mtakuja kuwasikia hao wanaosema, wanasema hili, wanasema lile, wanaoongea kuhusiana na wachawi. Oh, kuna wachawi ambao ni sijui ni demon. No, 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 no. Wakati huu katika mitandao ya kijamii, ikiwa mnaangalia vizuri, kuna video mbalimbali ambazo zinatolewa nyingi ambazo wanaonyesha kwamba wameona kwamba kuna samaki mtu, hasa samaki mwanadamu jinsi tunavyojua, lakini watu wanasema samaki mtu. Wanaonyesha mwanamke mzungu mwenye mkia wa samaki ambaye sijui labda anasimama kwenye jiwe, yuko katikati kuna maji, yuko kwenye jiwe. Sasa anapoona watu anajisukuma ndani ya maji, tuvu, watu wanasema oh, tumeona nini? Tumeona mami watatu, tumeona samaki mwanadamu, za samaki mtu jinsi watu wanavyosema, lakini samaki mwanadamu. Hizi zipo, hizi filamu zipo, yeah, tumeona kulikuwa walishika kabisa ikaonekana. No. Kuna wengine ambao wanasema kwamba oh, kamera zinashika demon, zinapita demon hizo zinaonekana. N'importe quoi. N'importe quoi. Demon ni roho. Kamera zitashika roho namna gani? Acheni mzaha. Ikiwa mnajua mambo ya kiroho, mtadanganywa sana ndugu zangu. Mtadanganywa sana. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba demon sio kivuli. No. Demon ni roho. Na roho msifikiri kwamba ni kivuli. No. Roho ni uwepo ambao upo tu kama jinsi tulivyo katika ulimwengu huu, jinsi tunavyotembea, tunasalimiana, mambo mengine. Ndivyo unavyotakiwa kuelewa. Demon sio uwazo unalofikiri, no. Wana ulimwengu ambao upo. Tuliongea kwenye kipindi ambacho kimepita. Kwa hiyo wanapoonekana ikiwa wapo tu ni demon zinaonekana. Kwa sababu jinsi ulivyo muonekano wako wa kimwili, hata nafsi yako inakufanana, ijapo kutakuwa utofauti kidogo, lakini wanapoangalia hata nafsi yako watajua kwamba hey, huyu ni Imani, huyu ni fulani. Roho yako ndivyo ilivyo, ni kopi tu, ni mtu mmoja. Mnaona? Ni mtu mmoja. Hilo ndio unatakiwa kuelewa. Lakini mmoja ni wa nafsi na mwingine ni wa kiroho, lakini ni mtu mmoja. Sio kwamba useme kwamba nafsi ndio mimi aza, no, ni mtu mmoja. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa katika ulimwengu huu wa dunia hii ambayo tupo, tuna ufahamu wa dunia. So tunakula, tunafanya mambo mengine. Hey, jambo, habari ndugu yangu, naongea hapa mnanisikia kwa sababu tuko katika ulimwengu huu. Na wenyewe katika ulimwengu wa kiroho ni hivi hivi. Tuseme, naposema ni hivi hivi sio kwamba ni katika ulimwengu huu hivi. Muelewe tu kwamba sio kwamba ni kivuli ndio unaona demon. No. No, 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 no. Ni mwili mwingine ambao upo tu. Ambao hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Ndio sasa utakuja kuona kwamba tumeona kama kivuli kimepita, kimeshikwa kwenye kamera. No, sio hivyo. Demon ni demon tu ambayo ipo. Lakini ni kiroho. Haiwezi kaonekana kwa mambo ya kimwili, ya kidunia, nani ya kimwili tuseme mwili. No, haiwezekani. Hilo wasiwadanganye. Kuona demon inaweza kaona kweli kweli, katika ndoto inawezekana. Katika maono unaweza ukaona. Ni kweli. Na katika ndoto ni kitu kingine, no. Zaidi sana katika maono, ikiwa umeonyeshwa kwamba uone demon ni hii, hizo ni kitu kingine.
Kwa hiyo hizo video zinatamba kabisa kwenye mitandao. Oh, tumeona nani, kuna kumepatikana, kumeonekana demon ambayo ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ikaingia tena ikaingia ndani ya maji. Vivyo hivyo hata barani Afrika kuna video zingine zinazoonyesha siku hizi ambazo zimepita pita kwamba wanaona kwamba kuna mwanamke fulani ambaye alishikwa katika kitendo cha uzinifu. Sasa wanasema kwamba amepata laana hadi akabadilika kuwa, kwa mfano wengine wanasema wanaonyesha kuwa ng'ombe na wengine kama vile mbuzi. Yaani wanaonyesha mwanamke huyo yuko chini, alafu wanajaribu kabisa kuficha kila kitu. Sasa miguu wanaonyesha kwamba ni miguu kwa mfano ya mbuzi, hasa miguu ya ng'ombe, na huko nyuma kuna mkia ambao mkia wanaofanya ili waanze kucheza kidogo kidogo, pop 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 pop, unatikisika unatikisika kidogo kidogo. Alafu wanakuja kusema kwamba huyu mwanamke kwa sababu ya laana hiyo ya uzinifu amegeuka kuwa demon. Huu wote ni uongo mtupu, ndugu zangu. Je, mmeelewa? Ni uongo mtupu. Huo ni uongo mtupu. Demon haiwezi kujidhihirisha kimwili, yaani kuchukua mwili wa kimwili, kwa sababu waliondolewa huu uwezo. Aidha labda demon imekuja kuchukua kitu chako, kimebeba, aidha kimechukua pesa zako, zimeenda. No. No, demon inaweza ikatumia kumshawishi mtu mwingine aje kufanya hivi. Hapana, demon yenyewe inakuja na kubebea pesa zako zinaenda. No, haikuwa hivi. Wasiwaambie hivyo. Sasa ikiwa demon haiwezi kuchukua mwili wa kimwili kwa sababu waliondolewa huu uwezo, kama nilivyosema, hata wazazi wao ambao naposema wazazi wao ndio wale malaika wa daraja la tatu walioanguka. Hata shetani mwenyewe hana uwezo huo wa kuonekana hivi live, haiwezekani. Au kuchukua mwili wa mtu fulani aweza wengine, no, haikuwagi hivi, havikuwagi havikuwagi. Huu uwezo waliondolewa wote, hawana huu uwezo. Malaika wote walioanguka pia hawana uwezo huo wa kuja kuchukua mwili wa mwanadamu, aweza wa mtu, aweza wa mnyama, aweza wa nini, ili kuonekana. No, haikuwagi, haikuwagi. Kwa sababu kabla ya kuondolewa uwezo huo, malaika walioanguka waliweza kushuka, si ndio? Inajulikana, mnawaona kimwili, mnasalimiana nao, mnaongea nao, mnawagusa. Ilikuwa hivyo awali. Anaweza akacheka na wewe, mnacheka hivyo. Ilikuwa hivyo malaika walioanguka pia, kwa sababu ni roho zilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini ilipofika kipindi hicho cha mseto mkuu, ndipo utaratibu huu sasa ukaondolewa kwao. Na naposema mseto mkuu ni wakati gani? Ni wakati ambapo malaika walioanguka wa ngazi ya daraja la tatu walipokuja, waliposhuka kutembea, ili kuja kutembea kwanza na baadhi ya wanyama hapa duniani, na baadaye pia wakaja kutembea kuzaa na wanawake weusi, ambapo kulikuja rangi zingine ambazo ni tofauti na watu weusi. Na baada ya kitendo hicho ndipo utaratibu huu wa kuchukua mwili au kujidhihirisha katika mwili huu wa kimwili ukaondolewa kwao. Unaona, ukaondolewa kwao malaika walioanguka na shetani pia. Awe shetani wawe malaika walioanguka, hawana uwezo wa kumtokea mtu yeyote kimwili, hawana. Haijalishi ni umbo ya aina gani ya kiumbe, hawawezi kuchukua mwili wa kimwili. Hiyo mulielewe vizuri, muliweke akilini. Haitatokea wakati fulani kwamba unatembea kwamba nimekutana na demon live. No, haikuwaki hilo, halipo, haikuwaki. Sasa hizo katuni za kiroho zitasema kwamba mbona katika kitabu, katika Biblia za kisasa Paulo katika kitabu cha Wakorinto alisema kwamba sio jambo la kushangaza, maana shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Yeah. Malaika ni nani?
Malaika hana mwili wa kimwili, malaika ni roho. Kwa hiyo shetani anaweza akachukua mwili, anaweza kuchukua sio mwili wa kiroho nasema anaweza kugeuka, anaweza kuchukua mwili wa malaika kwa sababu ni roho pia. Anapochukua mwili wa malaika ni kwa sababu yeye si malaika, kwa sababu yeye ni kerubi. Kwa hiyo ni kiroho tu, yani anapogeuka kuwa malaika, anapojigeuza kuwa malaika wa nuru, ni roho, haijakuwa ni mwili. Hilo linawezekana, hilo halijakatazwa, hiyo ni kweli, inaweza ikawezekana tu na linawezekana. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba wakati huu roho zilizo na uwezo wa kuja duniani na kuchukua mwili wa kimwili ni roho zinazopatikana katika agizo kuu la vitu. Hao wana uwezo, hawakuondolewa hilo kwa sababu wao wana uwezo huo, kwa sababu hazikuanguka. Wao wanaweza kuja duniani na kuchukua mwili wa kimwili wa mtu mweusi kama jinsi mnavyojua, na watu wanaweza kuwaona, watu wanaweza kuongea nao, watu wanaweza wakagusa. Huu uwezo upo hadi muda huu. Wakipenda kwamba washuke waje, wanaweza kufanya tu hivyo, wao hakuna tatizo. Lakini walio nani ni malaika walioanguka, tuseme wale zile roho zilizoanguka ndio zilitolewa uwezo. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa waliweka pia kwamba huyo anayeitwa Yesu alikuwa akiongea tena na mmoja wa wanafunzi wake akisema, tazama roho haina nini? Haina nyama, haina damu wala haina mfupa. Kwa sababu kulingana na tukio hilo, huyo mwanafunzi alikuwa na woga, alikuwa anaogopa, alikuwa na woga. Kwa sababu alikuwa akiwaza kwamba, alifikiri kwamba huyu anayeitwa kwamba Yesu labda ni roho mbaya. Unaona? Labda ni demon. Na kwa namna moja alikuwa anafikiri vizuri. Lakini twende katika historia yenyewe, alifikiri kwamba ni roho mbaya. Sasa akafikiri labda roho mbaya kwa sababu mtu anapokufa tena na anaonekana ni kama vile amezunduka, no, hiyo ni itakuwa ni demon, inaweza ni pepo tu. Ndivyo alivyofikiri. Lakini hayo ni mafundisho ya uongo. Ndipo huyo Yesu kwa mujibu wa Biblia zenu akamwambia kwamba roho mbaya ambayo unafikiri wewe labda mimi ni roho mbaya, ingawa kiundani ni hivyo, haina nyama, haina damu wala mfupa. Kwa sababu roho hizo mbaya alipenda kumaanisha kwamba haziwezi kujibadilisha kwa kuchukua mwili wa kimwili. No. Na hiyo ndio maana ya andiko hili kusema hivyo kwamba roho haina nini? Haina nyama, haina mwili, haina nyama, haina damu, haina mfupa. Kwa hiyo alipenda kuambia kwamba yani roho mbaya haiwezi kachukua mwili wa kimwili. Ndio maana yake. Lakini waandishi wa Biblia walioandika hawakuingia ndani, hawakujua hilo. Mnaona eh? Hawakulijua hilo. Hilo ndio mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba nadharia kuhusiana hii inayoitwa kambioni haipo. Huu ni uongo mtupu. Haijalishi ni video yoyote ya namna gani utakayoiona ndugu yangu, haijalishi ni filamu ya aina gani, aidha filamu yoyote ambayo tunaweza ukaiona, iwe imetokea nchini Nigeria, Benin, Ghana, Amerika, Ulaya, kwamba wameona sijui ni samaki mtu au samaki mwanadamu kimwili, huo ni uongo mtupu. Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba unapoenda bichi kuna baadhi ya mawe ambayo unakuta kama vile yanang'aa, meupe kwa mfano, mengine kama vile lulu, kwamba ukiokota au kugusa jiwe la namna hiyo, hey, ni samaki mtu au samaki mwanadamu atakaye kutokea. Inaweza kuwa labda usiku unalala kwa sababu umechukua jiwe lake. Kuna wengine ambao wanasema hey, ukiona kuna chanuo, ukija kuchukua hiyo chanuo, ikiwa umeona kwamba kuna kioo aza chanuo kwenye biti, ina maana kwamba ni samaki mtu ambaye alikuwa Akijiramba tuseme anajitengeneza vizuri, sasa labda akakimbia akaona kwamba watu wanakuja, aidha ameweka hapo kwa ajili ya mtego ambaye atakuja kuchukua huyo, ndio atakuwa wa kwake. Kwamba ukichukua huyo, unapofika nyumbani usiku anakuja, hey, ulichukua kioo changu, ulichukua sijui kitana, ulichukua nani sijui chanuo yangu, kwa hiyo nakuja kutafuta za kuchukua vitu vyangu, na mimi napenda kuwa mke wako sasa mengine. Huu wote ni uongo mtu, wasiwadanganye ndugu zangu. Huu wote ni uongo. Huu wote ni uongo mtu. Na kuna wengine eti ukitaka kuona na kujua kweli kweli, ili kutambua vizuri unapoenda kwenye vilabu vya usiku mfano, ili kutambua kwamba huyu ni mami wata, aidha ni samaki mwanadamu, uangalie kuna wanawake ambao wanaocheza. Wanacheza, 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 yani utakuta hata miguu yao haigusi hata chini, yani ni kama vile wanachezea wako hewani hewani tu. Jua kwamba huyu ni mami wata. Huu wote ni uongo mtupu ndugu zangu. Huu ni uongo, sio hivyo. Huu ni uongo pia, sio hivyo. Demon haina uwezo, narudilia tena. Hata shetani mwenyewe wala malaika walioanguka. Sasa namna gani hata wachawi sasa, ikiwa shetani hana uwezo huo wa kuchukua miili, sasa mchawi pia ambaye wanasema kwamba oh, sijui mchawi fulani nilikuwa nikibadilika na kuwa nyoka. Oh, unajua nani ile ajali ambayo ilitokea pale? Ni mimi ndio nilisababisha, n'importe quoi. Unajua nani, kuna fulani alikuja akaanza kunitusi, nikaingia nikajifanya kama vile nikabadilika kuwa nyoka, nikaja nikamng'ata, nikarudi, watu nikaja na mimi naanza kuuliza mnatafuta nini yako, ilikuwa nyoka hapa, mimi nigata mtu fulani hapa ni, na kumbe nilikuwa ni mimi ndio nilibadilika kuwa nyoka. N'importe quoi. Huu uwezo hakuna mtu ambaye anayo wa kujibadilisha kuwa kitu kingine. Oh, fulani amebadilika kuwa paka, haikuwagi. Hakuna mtu ambaye anaweza akabadilika ajibadilishe kuwa kitu kingine, haiwezekani. Ukiwa na uwezo, yani una uzima hapa, hauwezi ukafa. Maana unapobadilisha hivi inamaanisha kwamba una uwezo wa kubadilisha siri zako na uwezo ukazeeka na uwezo ukafa. Watu wawe na mafikra ambayo ni mazuri. Kwa hiyo haya mambo yote mnatakiwa kuyaelewa na muyatoe akilini, kwa sababu ni mafundisho ambayo ni ya kishetani. Na hayo yanafungua milango sana ili kwamba muwe na woga kila wakati, kufikiri labda ukienda hata usiku unakuta kwamba demon yuko mbele yangu. Oh, nakufa nini? No, acheni haya mambo. Demon hazikuwa kwa namna hiyo, sio hivyo. Sio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tungesema kwamba ingelikuwa kwamba ulimwengu wa kiroho ungelikuwa umeruhusu shetani pamoja na malaika walioanguka na demon kwa mfano na kupewa uwezo huu wa kuchukua miili, ni kitu gani ambacho kingemzuia kwa mfano shetani kuchukua sura ya rais fulani ambaye labda ni rais kati ya hizi nchi ambazo ni kubwa kubwa, tuseme kwa mfano Marekani au Urusi, achukue sura ya rais, yani yeye awe rais tuseme kwa mfano. Alafu sasa kwenye uongozi, sasa kwenye uongozi wake wa kijeshi ni malaika mwingine ambaye ameanguka ndiye anakuwa general. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikawashinda ili kubonyeza ile sehemu ambayo mnajua kwamba hizi ni nani za kubonyeza kwa ajili ya vita vya nyuklia vianze? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikawasababisha kwamba wasifanye hivyo? Mimi nafikiri kwamba watamani hivi na hivyo. Aidha kwamba ingelikuwa kwamba labda demon, aidha shetani, aidha malaika walioanguka wana uwezo huo. Kitu gani ambacho kingewashinda katika kila nchi? Ni nani malaika walioanguka ndio wao marahisi papa papa, na muone mambo ambayo yatakuwa. Amuone kama ingelikuwa ni balaa. Lakini hayo yote ulimwengu wa kiroho umezuia hayo yasitokee kwa sababu ya upendo. Wanatupenda. Lakini nyinyi mko hapo tu, hey, nendeni huko na loba, loba wenu nini na nini. N'importe quoi. Mngejua namna gani mnavyolinda kwa namna, hata kama mnatenda mambo ya ajabu, lakini kuna ulinzi ambao mko, ambao mnalindwa. Kuna wanyama wa ajabu wa baharini. Ikiwa sio ulinzi ambao upo hivi kuna kitu ambacho kinaweza kikasalia duniani? Ikiwa kuna mambo ambayo mjui, ndugu zangu ya kiroho, tulieni kimya, kaeni kimya, msikilize vizuri. Msikilize mwalimu mmoja tu ambaye ni Zulula San, mzaliwa wa pili. Basi Msifanye kuwa kama labda mjionyeshe kama vile labda mnajua, aiza sijui niseme namna gani. No, sio hivyo ndugu zangu. Maisha sio hivyo. Ikiwa ujue kitu, unakaa chini, unafunzwa, unapata maarifa, unaendelea. Ndivyo watu ambao wana busara wanavyofanya kila wakati. Kwa hiyo hawawezi wakafanya hivi kwa sababu utaratibu haupo. Walitolewa, walichukua kabisa. Hawana uwezo huu wa kufanya mambo kama hayo kwa sababu walinyang'anywa uwezo. Lakini kiroho wanaweza, wana uwezo huu wa kuchukua sura ya mtu fulani kiroho. Wanachukua sura ya mtu fulani, wanakuja kukudanganya sasa kimaajabu katika ndoto. Hapana katika hali ya kimwili, hapana, katika ndoto, katika hali isiyoonekana ya hali inayoonekana, l'invisible divisible, hali isiyoonekana ya hali inayoonekana. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kujua mambo haya. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 390 hadi 395. Demoni haziwezi kuchukua mwili wa kimwili wala kuchukua sura ya kimwili ya mwanaume, mwanamke, mtoto, mnyama, ya mdudu au wengine. Ndivyo ilivyo kwa shetani mudima bobero mbaya na bamuluma bungulane, malaika walioanguka katika hali ya giza, yani ulimwengu wa giza, kati ya demon, zana ya ukoo. Zana ya ukoo kama babu demon, yani babu wa demon na uzao wa watoto wa demon haipo. Hiyo zana haipo. Tutaenda kuelezea vizuri, nitaelezea vizuri kwa nini. Hapa sasa tutaingia tena katika mawimbi ya juu ili kuwaonyesha yale ambayo yamefichika. Tuchukue mfano demon ya kiume na ya kike. Kabla ya kuangamizwa miili yao walizaa mtoto ambaye ni demon, si ndio? Tuchukue mfano sasa, miili yao ikateketezwa, wakabaki roho mwovu, za roho mbaya, za roho mbovu, tuseme roho najisi. Sasa yule mtoto yule waliozaa kabla ya kuangamizwa kwa miili yao atakuwa nani kwao? Huyu mtoto ambaye ni demon, je, atakuwa mtoto wao katika hali hiyo ya kiroho ambao wanapatikana? Hali ya kiroho ya giza eh? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Hatakuwa mtoto wao. Atakuwa nani sasa? Msikilize kwa makini. Hatakuwa mwanao tena. Msikilize kwa makini, kwa sababu miili yao ya kimwili iliangamizwa, nafsi zao ziliangamizwa pia, ziliangamizwa pia. Kwa hiyo demon haiwezi kuwa tena, huyo ambaye amezaliwa hawezi kuwa mwanao tena. Kwa nini? Tutaendelea tena. Kwa nini? Kwa sababu hata katika agizo kuu la vitu, ndio mnaita katika ulimwengu wa kiroho, kanuni ni hiyo hiyo tu ya namna gani? Maana kuna code, kuna msimbo, kuna code, yaani kuna sheria ya kiroho ambayo hakuna mtu awezai kuitengua, hakuna mtu awezai kujiondoa katika sheria hiyo ambayo iliwekwa tangu awali. Hiyo sheria inapenda kwamba ukiwa duniani hapa, tuchukue wewe unayejiita kwa mfano Mkristo, umeolewa, umezaa mtoto, au umezaa watoto wako, wewe na mme wako, ukafa, mme wako akafa, watoto wako wamekufa pia. Sasa tuseme kwamba mmeenda katika ufalme wa Mungu kama jinsi mnavyotarajia. Kitu ambacho mnajua ni kwamba hamtakuwa tena mume na mke, si ndio? Hilo linaeleweka. Wala hao watoto hao katika ufalme wa mbinguni, jinsi mnatakiwa kuelewa ni kwamba hawatakuwa tena watoto wenu. Sijui kama mnaelewa. Hii ndio siri ambayo watu hawawezi kuipenya wala kuichunguza, lakini mtaenda kupewa. Kwa nini? Haiza namna gani mambo ya kiroho yalivyo. Maana yake wewe ni baba, umekufa, mwanao anakufa, na kwamba mnaingia katika ufalme wa mbinguni. Huyo mtoto hawezi kukuita baba tena katika huu ufalme wa mbinguni, maana si mwanao tena katika ufalme wa mbinguni.
Kwa sababu kuna hali iliyobadilika tayari ili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mmekuwa sasa ni ndugu, yani wanaoita kaka, frere, ndugu. Unaona? Hivyo ndivyo mambo ya kiroho mnavyotakiwa kuelewa. Sasa kati ya baba na mwana ni nani atakayekuwa mkuu, aidha mkubwa kwa mwenzake? Hili ndio swali ambalo nataka kujielewa, mjiulize kwanza, ni nani atakuwa sasa mkubwa? Maana tunajua kwamba baba ni nani alikuwa mkubwa. Katika ulimwengu wa kiroho ni nani atakuwa mkubwa? Je, ni hivyo hivyo? Yaani mkubwa sasa atakuwa yule aliye na kiwango cha juu cha kiroho. Ikiwa ni mtoto aliyekuwa na kiwango cha juu cha kiroho kuliko baba, ndiye atakuwa mkubwa kwa baba yake katika ufalme wa mbinguni. Mnaona? Mfano, tuchukue mfano wa Musa ndani ya Biblia zetu za kisasa, si ndio? Musa mnayemwita Musa hapa duniani, kulingana na Biblia za kisasa ndio nasema alikuwa Mungu kwa Farao. Sasa Musa anakufa. Kulingana na Biblia za kisasa alikuwa na baba yake, alikuwa na mama yake. Ikiwa Musa sasa baba yake na mama yake walienda katika ufalme wa mbinguni, wote watatu, baba na mama wa Musa hawatamuita kwamba ni mwanao tena, hapana. Na ni nani sasa atakuwa mkubwa huko sasa katika ulimwengu wa kiroho? Maana zana ya ukoo ya watoto haipo katika agizo kuu la vitu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ni Musa atakayekuwa mkuu kuliko wao, ni Musa atakayekuwa mkubwa kuliko wao, yaani yeye ndio atakuwa mkubwa wao katika ulimwengu wa kiroho. Lakini katika hali hii inayoonekana, Musa atawaheshimu, ni wazazi wake, ni wakubwa, ni kweli, maana ni wakubwa kuliko yeye hapa duniani. Bali katika kiroho, yule atakayekuwa na mwinuko wa juu zaidi sana wa kiroho kuliko baba yake tuseme, ndiye atakuwa mkubwa katika kiroho. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa, sio kwamba ni mkanganyiko, hapana. Huo ndio msingi wenyewe wa kiroho. Na hiki ndicho kilichotokea Tindi, yule mwanayeita Yakobo, na Benenojita, yule mwanayeita Esau. Yakobo ambaye Yakobo alishinda katika vipimo vyote vitatu, alimshinda mkubwa, nani mkubwa wake ambaye mlisema mkubwa. Kwa hiyo Tindi ambaye ni Yakobo alishinda, yeye ndiye alichukua kuwa mkubwa, akawa mkubwa kwa Esau katika kiroho. Ndio maana kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 392 hadi 394 inasema, katika hali ya giza, yani ulimwengu wa giza, kati ya demon, zana ya ukoo kama babu demon na uzao, watoto wa demon haipo. Shetani hana mtoto anayetokana na uhusiano wa kingono wala hata mtoto anayetokana na mbegu yake ya kiroho na iliyoharibika. Kinyume na kile wanachokithibitisha waliopagawa wanaojulikana chini ya jina la Wabranamisti na wengine. Maana Wabranamu wanasema kwamba dhambi ya asili ni dhambi ya ngono, lakini huu ni uongo mtupu, kwa sababu hawaelewi hata maandiko ambayo tayari yamechakachuliwa, lakini wanashindwa kuyaelewa. Katika Injili ya Yohana, jinsi mnavyoweza kusoma, wanasema kwamba Kaini alikuwa wa yule mwovu. Yaani kwa uelewa wao wanasema kwamba ni Kaini ni wa shetani, ni mtoto wa shetani. Maana yake shetani alilala na Eve akazaliwa Kaini, ndivyo wanavyosema. Hamuoni kwamba hayaendani hata vizuri? Yaani lazima ni wale walio na upungufu wa fikra watakao uwezo wanaoweza kuwaza namna hii. Wanaposema kwamba Kaini alikuwa mtoto wa shetani, ni kutokana na kitendo alichokitenda. Ni kutokana na kitendo alichokitenda cha mauaji. Ndio maana wanasema kwamba Kaini ni mtoto wa shetani kutokana na kitendo alichokitenda. Maana hata ndani ya Biblia zenu za kisasa wanasema kwamba atendaye dhambi ni wa shetani. Sasa nakuuliza wewe unayesema kwamba oh, ilikuwa hii. Biblia zenu inasema kwamba atendaye dhambi ni wa shetani. Sasa wewe ukienda kutenda dhambi Si moja kwa moja utakuwa wa shetani, si ndio? Ndio Biblia inasema. Ina maana kwamba shetani alikuja kulala na mama yako, wewe ukazaliwa ukawa mtoto wa shetani? Eh? Ya. Ikiwa mwelewe hata mambo ambayo yamebadilishwa, afadhali mfunge vinywa vyenu na mwende kulala. Basi hicho kitafaa zaidi sana. Naendelea kusoma. Hali hivyo hivyo inatumika kwa babu Luluma Bungulani, yani malaika walioanguka wa daraja la kwanza hadi la pili. Wao pia hawana watoto wanaotokana na mahusiano ya kingono wala hata watoto wanaotokana na mbegu zao, yani mbegu za kiume, za kiroho na zenye kuharibika. Kwa hiyo malaika walioanguka ambao walizaa watoto duniani, yaani demon na rangi zingine tofauti na weusi, ni malaika walioanguka wa daraja la tatu pekee yao. Daraja la kwanza na daraja la pili na shetani, wao wakuzaa na hawana watoto waliozaa nao. Ili mnatakiwa kulijua. Kwa hiyo nadharia ya kambioni haikuwagi. Ndio maana nasema kila wakati mwalimu ni mmoja tu, Zulula Sa, mzaliwa wa pili, mgeni wa ajabu ambaye tuko naye kwa wakati huu. Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.